Kuna siku moja niliumiza sana kichwa, nikajiuliza, hivi dunia ni duara ama dunia lina umbile gani? Nikajiuliza ndani ya dunia kuna mambo mengi sana. Kuna mashetani, kuna majini, kuna vitu vya kutisha sana, lakini hivyo vitu, kila kitu kina asili yake. Nikarudi Tanzania na kujiuliza, mbona Tanzania kuna vitu vingi sana, vitu ambavyo vimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Nikakaa chini na kutafakari nini asili ya baadhi ya majina na vitu vinavyopatikana Tanzania. Lakini pia swali nililoweza kujiuliza, hivi sisi tupo ndani ya dunia ama tupo nje ya dunia? Nikapata majibu mengi sana, ambapo siku ya leo nikasema sio kesi, kama nikafanya utafiti mbalimbali, na leo nikuletee asili ya neno Afrika. Karibu sana. Hii inaitwa BONGOSTAR. Kila siku utakuwa ni mtu wa kwanza kupata makala zetu, lakini tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, kisha ibonyeze sehemu hiyo. Usisahau kubonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na makala mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa nakuletea hapa hapa. Katika kuweza kulifahamu neno Afrika, nikatafuta asili yake, lakini sikuanzia hapo. Nilisonga mpaka huko Bagamoyo. Huko nikaifahamu historia ya neno Bagamoyo, kwamba hili neno bana limetokana na neno bwaga moyo. Ni kwamba watumwa walikuwa wakisafirishwa kutoka sehemu mbalimbali ndani ya Tanganyika, hatimaye kuweza kufikishwa Bagamoyo. Wakifikishwa hapo Bagamoyo, walikuwa wakisafirishwa kupelekwa Zanzibar, na huko Zanzibar kusafirishwa kupelekwa huko katika bara la Ulaya. Walipofika Bagamoyo, wao wakashindwa kulipronounce ama kulitamka kimatamshi ya Kiswahili jina Bagamoyo. Hao Waarabu waliokuwa wakijihusisha na biashara ya utumwa wakashindwa kulitamka Bwagamoyo, wao wakasema Bagamoyo. Nikapata picha kwamba kila kitu kina asili yake. Neno Tanzania lina asili yake na historia nzuri sana. Sasa nikazidi kusonga mbali zaidi na kufanya utafiti niweze kufahamu neno Afrika asili yake ni nini. Sasa wacha tuanze na sifa la bara la Afrika, alafu tutaenda mpaka chanzo cha kuitwa Afrika. Karibu sana. Kama hauna hata maji hapo, chukua maji yako taratibu, shushia kwenye koo lako, japokuwa mimi ndiye msimuliaji mkuu. Bara la Afrika hili ndo bara la pili kwa ukubwa duniani, likifuatiwa na bara la Asia. Afrika kuna jumla ya nchi zipatazo 54, na katika jumla ya nchi zote barani Afrika kuna makabila takriban 1250 hadi 3000. Baadhi ya miji mikubwa katika bara la Afrika kuna mji kama Lagos. Mji huu upo Nigeria na huu ndo mji wa kwanza kwa ukubwa barani Afrika. Kwa Nigeria, huu ndio mji mkubwa katika nchi hiyo na ndo mji wa saba unaokua kwa kasi zaidi duniani. Miji ipo mingi sana. Tukisema tuitizame yote na kufahamu historia zake na baadhi ya vitu vinavyopatikana humo, hatutafika kufahamu chanzo cha neno Afrika. Karibu sana. Zipo nadharia nyingi ambazo zinaonyesha kuwa asili ya neno Afrika mpaka kupatikana kwa jina hilo ni nini, ambapo nadharia ya kwanza ni Roman theory. Wapo wanaoamini neno Afrika limetokana na neno la Kirumi lenye maana ya ardhi mkabala na Mediterranean, ambapo ni baada ya kabila la Baberi walioishi maeneo ya Carthage, ambapo kwa sasa inafahamika kama Tunisia. Ila baadhi ya vyanzo vya kabila hilo, jina maarufu lilikuwa linajulikana kama Afri. Pia Warumi waliita mji huo ni Afritera, ikiwa na maana ya ardhi ya Afri, na baadaye kupelekea kuitwa jina moja ambalo ni Afrika. Sawa, ambapo kuna theory ya pili ni Africa's theory. Kielelezo kingine cha bara la Afrika ni Africas, na hii ilitokana na kiongozi wa Yemenite ambaye alivamia kaskazini mwa Afrika kipindi cha pili cha milenia kabla ya Kristo, na kusema kuwa Africas limetokana na makazi mapya ya ardhi waliopelekea kuyaita Afrikia, na aliyaita jina hilo alihisi kuwa amefika maeneo ambayo hawezi kufa na akaamua kuita jina lake yeye mwenyewe ili kuishi miaka yote. Ila watafiti wanadai kuwa hakuna ukweli juu ya jina hilo kwa mmiliki wa maeneo hayo. Sawa. Lakini pia kuna theory ya kijiografia.
Nadharia hii inasema kuwa jina hilo lililetwa na wafanyabiashara kutoka maeneo ya India na kulipa jina la Apara au Afrika lililokuwa na maana ya tutakuja baadaye. Lakini hata hivyo, katika baragumu la Afrika inaelezwa kuwa ni eneo la kwanza la ardhi kutoka magharibi mwa bahari ya Hindi kusini mwa India. Sawa, hiyo ni moja kati ya theory, lakini kuna theory nyingine ambayo ni Phoenician theory. Baadhi ya watu huamini kuwa neno Afrika limetokana na neno Phoenician ambayo ni friki na farika, likimaanisha friki ni nafaka na farika ni tunda, neno lenye maana ya ardhi ya nafaka na matunda. Sawa, lakini theory nyingine ni weather theory. Hii ni moja ya nadharia ya neno Afrika lenye maana ya masuala ya hali ya hewa. Baadhi ya watu pia huamini neno Afrika limetokana na neno la Kigiriki ambalo ni Afrike lenye maana ya ardhi yenye amani kutoka kwenye kundi baridi na hofu. Pia katika Kirumi limetokana na neno la Afrika, maana yake ni jua, au katika lugha ya Phoenician ni Afrika lenye maana ya vumbi. Kwa maana hiyo, katika hali ya hewa, tafsiri ya Afrika maana yake ni neno lenye joto, jua pamoja na vumbi kwa ujumla. Sawa. Hata hivyo, katika nadharia zote hizo watafiti hawajakubaliana kuwa tafsiri ama chimbuko halisi la neno Afrika ni lipi hasa. Ila sasa katika karne ya 16 kulikuwa na kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Al-Hasan ibn Muhammad Al-Wazan ambaye ni maarufu sana leo hii anafahamika kama Africanus, aliyeweza kuzaliwa mnamo mwaka 1494 mji wa Granada katika nchi ya Spain, na aliweza kufariki mwaka 1554 katika nchi ya Tunisia. Alisema tafsiri ya neno Afrika limetokana na neno la Kigiriki Afirike lenye maana ya bila baridi au bila hofu. Ila ukitafsiri Kilatini neno Afrika limetokana na neno Afrika lenye maana ya sehemu ambayo kuna jua ama joto. Na hiyo ndiyo tafsiri ambayo watu wengi kidogo walikuwa na mashiko nayo, wakaweza kuamini inawezekana alichokisema Al-Hasan ibn Muhammad Al-Wazan inawezekana ndicho sahihi. Sawa. Usichokifahamu kuhusu Afrika, kuna ziwa la pinki waridi ambalo linapatikana nchini Senegal. Lakini usichokifahamu pia, asilimia 50 ya watu wanaongea Kifaransa katika bara hilo. Pia usichokifahamu ni bara lenye joto katika dunia yote. Usichokifahamu pia, Uislamu ndio dini kubwa katika Afrika, ya pili ni Ukristo, na tatu Kiarabu ni lugha ambayo inatumika sana katika Afrika. Lakini pia mto mrefu duniani ni Naili ambao unapatikana pia Afrika. Lakini pia Algeria ndiyo nchi kubwa katika Afrika yenye eneo kubwa zaidi. Lakini usichokifahamu pia, Angola huongea Kireno sana, hata Wareno wenyewe hawafikii. Lakini pia Afrika ndiyo bara pekee lililopo katika uso wa dunia. Lakini pia Afrika ndo bara la pili kwa ukubwa na ongezeko la watu duniani. Pia Afrika ni bara lililopo tangu miaka milioni 3.4 iliyoweza kupita. Jina la zamani la bara la Afrika ni Alkebulan. Hii kwa mujibu wa tafiti za historia ya Afrika kwenye neno Alkebulan lenye maana ya mama wa ubinadamu ama pia mama wa ukarimu, au unaweza kusema bustani ya Eden. Hayo ndo majina mama ya Afrika. Kwa leo wacha tuishie hapo, tutakutana tena katika makala ijayo. Sijui hata tuangalie historia ya kitu gani, sijui tuangalie asili ya kitu gani. Mimi nasema asante sana. Nashukuru kwa muda wako ulioweza kuchukua kunipa masikio yako kuweza kufahamu baadhi ya mambo ambayo inawezekana haukuwahi kuyafahamu. Siku ya leo nimekufumbua kuhusiana na Afrika. Kesho sijui nitakufumbua kuhusiana na nini. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama kengele. Panapo majaliwa tutakutana hapa hapa. Kuna mengi sana nitakujuza, nitakupa kama zawadi. Karibu sana.